Ndugu wananchi, ugonjwa wa ukimwi umekuwa ni tatizo ambalo limegusa jamii yote katika taifa letu la Tanzania na ulimwengu kwa ujumla. Kupitia ugonjwa huu, taifa linapoteza nguvu kazi na watu waliokuwa wakitegemewa sana.
Shida na tabu, huzuni na majonzi havitaisha hapa hapa duniani. Shida na tabu, huzuni na majonzi havitaisha hapa hapa duniani. Kama ni magonjwa ya ajabu twayaona, kama ni dhiki za ajabu twaziona, kama ni magonjwa ya ajabu twayaona, kama ni dhiki za ajabu twaziona. E Baba Mungu, tegemeo ni kwako. E Baba Mungu, farajani kwako. E Baba Mungu, tegemeo ni kwako. E Baba Mungu, farajani kwako. Bila wewe Bwana mimi siwezi chochote. Bila wewe Bwana mimi siwezi chochote. Mungu nisaidie, usiniache. Mungu nisaidie, usiniache. Ai. Naomba uniandike katika kile kitabu cha uzima. Ai. Naomba uniandike katika kile kitabu cha uzima. Matatizo ni mengi, matatizo ni mengi, wengine ni maisha, wengine ni maisha, wengine ni mawazo, wengine ni mawazo, wengine ni wagonjwa, wengine ni wagonjwa, wengine wamefiwa, wengine wamefiwa, wengine ni yatima, wengine ni yatima.
Ndugu mpendwa unayetazama na kusikiliza ujumbe huu, tuko kwenye kipindi kigumu cha majonzi kwa kuondokewa na mpendwa wetu Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, aliyetupenda Watanzania. Alipambana kufanikisha uchumi na maisha ya Watanzania yawe bora. Alisimamia amani ya nchi. Leo hii twashuhudia nchi za jirani zikimshukuru kwa kuwa msuluhishi wa amani katika nchi zao. Na hata alipostaafu aliendelea kutoa misaada mbalimbali kupitia taasisi zake mbalimbali.
Ndugu wananchi, tusiwachukulie wenzetu walioambukizwa virusi vya ukimwi kama vile hawafai katika jamii, bali tuishi nao kwa upendo pasipo unyanyapaa, iwe ofisini, nyumbani, nyumba za ibada na mahali popote pale. Ndugu zetu walioambukizwa bado wana mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa letu, hivyo tuepuke kuwanyanyapaa. Tuwatie moyo na kuwasaidia kuhudhuria kliniki ili waweze kupata tiba stahiki pamoja na ushauri wa namna ya kuishi na virusi vya ukimwi.
Na leo hii Mungu amempenda zaidi. Na itukumbushe ya kuwa sisi ni wapitaji na wasafiri hapa duniani. Parapanda itakapolia, wafu watafufuliwa kwanza, na sisi tulio hai tutanyakuliwa ili kumlaki Bwana mawinguni, na hivyo tutakuwa na Bwana milele. Basi na tufarijiane kwa maneno hayo. Amen.